Una akili sawa sawa? Una akili sawa sawa nakuuliza? Unawezaje kupiga magoti mbele za watu? Uone kama unanizalilisha? Aya, unasemaje? Unasemaje? Nakusikiliza.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Si kila mwokota makopo ni chizi, na si kila mwokota makopo ni mwizi. Pia kumbuka kitu kimoja, dunia ni duara.
Oh my love. Habari za asubuhi mke wangu.
Salama, sijui wewe mume wangu.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama mke wangu. Ni jambo la kujivunia sana.
Amin.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Uko na afya njema kabisa. Naona majukumu yanaendelea hapa.
Nafanya fanya usafi.
Usiku wa jana ulikuwa ni mzito sana. Nadhani ni kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza jana.
Kweli mume wangu.
Yes, lakini nipo salama. Ni mambo ya dunia tu, si ndio? Lakini mke wangu, mimi natoka. Kuna sehemu naelekea mara moja, sitachelewa kurudi. Sawa mke wangu?
Lakini mume wangu nilikuwa nimekuandalia chai.
Chai ipo tayari? Kuna vitu vyangu mimi umeweka kidogo?
Nimeweka kila kitu mume wangu.
Acha masiala bwana. Mimi mke wangu nakukubali sana kwenye mapishi. Haujawahi kuniangusha kabisa. Yaani kuna vitu unaweka mule. Nikinywa chai yako najihisi mwenye amani. Hivi unaekaga nini?
Viungo tu.
Kweli? Basi wewe ni mkali. Okay, sawa. Nikombe kitu kimoja mke wangu. Utanisamehe? Naomba unipe kama lisali moja hivi, sitachelewa sana mke wangu. Na kama nikichelewa utanisamehe sana mke wangu. Ni vitu muhimu. Naomba unisamehe nikafanye haraka haraka ili niwahi kurudi nyumbani. Sawa mpenzi?
Sasa mume wangu, kwa nini usingekunywa kwanza chai alafu ndo ukaenda kwenye majukumu yako ya kikazi?
Ni kweli chai ni ya muhimu sana mke wangu, lakini kutokana na jambo la kiofisi naomba nikatekeleze majukumu mara moja mke wangu, alafu nikirejea nitakunywa tu, sawa? Naomba unisamehe sana, lakini kama nitachelewa naomba uniandalie chakula cha mchana mpenzi. Sawa?
Sawa mume wangu.
Umeridhika?
Nimeridhika.
Kweli? Asante.
Usijali mume wangu.
Bye mke wangu.
Bye mume wangu, safari njema.
Asante. Baki salama. I love you.
I love you too.
Ehe.
Ulikuwa unanikimbia? Eh? Ulikuwa unanikimbia?
Hapana.
Eh? Huu mwezi wa 5 kila siku nakuja sikukuti. Hujalipa kodi yangu. Unapangana hiyo kodi?
Najua kama unanidai kodi mama yangu. Kama unavyojua kazi zetu, kipato chake ni kidogo sana. Na hapa nilikuwa nipo kwenye utaratibu wa kutafutia kodi yako. Ndani ya muda nilikuwa na mpango wa kuja kukupatia kodi yako.
Sasa mimi habari ya kipato chako kidogo mimi inanihusu nini kaka? Mimi nyumba sikujenga kwa ajili ya wakota makopo, eti kipato kidogo. Eh? Unampangana kodi?
Nilikuwa na ombi moja tu mama yangu. Naomba nipe muda kidogo tu niweze kutafutia kodi yako.
Muda upi? Muda upi? Miezi 5 yote umekaa hujalizika, unataka muda upi?
Naelewa kama unadai kodi ya miezi 5. Nitajitahidi nikulipe kodi yako kwa wakati. Naomba nipe muda tena. Naomba nipe last chance.
Hapana. Hapana.
Kama
Unataka muda? Nakupa siku hizi. Siku 3 huo umeshalipa hiyo kodi. Sijui umenielewa?
sawa, nimekuelewa, hamna shida. Nitajitahidi mamangu kutafuta kodi yako kwa wakati.
Naomba siku 3, ndani ya siku 3 huo umelipa kodi yangu. Umenielewa kaka eh? Sasa endelea.
Vipi mwanangu, mbona umeletea mzigo mdogo kama huo?
Wewe acha tu ndugu yangu. Siku hazifanani. Isitoshe, wakota makopo sasa hivi tumekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo tunatafuta chupa kwa shida sana.
Sawa, chupa natafuta kwa shida, lakini mimi nimezoea kila siku naletea mzigo mkubwa, lakini wewe unaletea mzigo kama huo.
Wewe nipatie tu kilichopatikana, kikubwa tu riski.
Hata kama ni riziki, lakini ndo kama hivyo, mimi mwenyewe leo sielewi, sina hata hela. Kwa hiyo tunafanyaje? Unaleta mzigo mdogo kama huo.
Ndio maana nimekwambia nipatie kinachopatikana niweze kuondoka.
Sasa kwa mzigo huu nitakupatia nini kwa mzigo huu kilo 2? Na isitoshe leo mimi leo hata sielewi, sina hata hela. Kidogo nileta mzigo mkubwa kidogo, mimi ningefanya chochote kile, ningeenda kukopa hata hela sehemu na ningekugaia. Sasa mimi hapo nafanyaje kwa mzigo huu?
Wewe nipatie kilichopatikana. Mimi namshukuru Mungu tu.
Sawa, nitakupatia kile kimepatikana. Sema mimi nina 500 mfukoni. Kwa hiyo kazunguke zunguke, baadaye wewe njoo. Kuja tutafanya mambo mengine.
Ndio 500?
Ndio ambao ninayo mfukoni. Nimekwambia sijafanya kazi. Ilikuwa kidogo ningefanya kazi kidogo ingekuwa afadhali.
Basi sawa ndugu yangu, hamna shida.
Fresh, wewe zunguka baadaye njoo brother. Usiwaze wala nini. Ndio maisha yetu.
Fresh.
Nana, una nini mke wangu? Dhahiri unaonyesha hauko sawa kabisa. Ni tofauti na vile nilivyokuzoea. Tatizo ni nini? Mke wangu, nakuomba uje kae hapa. Please, naomba uje kae hapa. Nana, mke wangu, wewe ni mwanamke wa pekee katika maisha yangu. Katika huu ulimwengu nimeona wanawake wengi, lakini peke yako mwazidi wote. Ninakufahamu vile vilivyo. Ukiwa na furaha ninakujua, na usipokuwa na furaha ninakujua. Haiwezekani huje tu hapa ukae ujikasirishe. Ninajua una tatizo mke wangu. Ninaomba uniambie. Shida ni nini mke wangu?
Steve mume wangu. Hivi haya maisha tunaoishi humu ndani, wewe unaelewa kweli?
Kwa Kwani mke wangu kuna shida gani? Mbona mimi naona tunaishi vizuri kwa amani? Au kuna sehemu labda nimeteleza, nimeshindwa kutekeleza wajibu wangu kama mwanaume au baba wa familia?
Steve, mimi ni mkeo, umenioa, umeniweka ndani, sawa, sikatai. Lakini Steve, ndani humu ndani kazi yangu mimi nini? Leo mama yako amenipigia simu, amenitukana sana. Mama yako anadai kwamba mimi ni mgumba, siwezi kukupatia wewe watoto Steve. Hivi unadhani mimi najisikiaje? Unadhani mimi hao maneno ambayo unakuwa unatupiwa, unadhani mimi najisikia vizuri? Eh? Nadhalilika Steve. Miaka 6 tangia tufunge ndoa, sijawahi kushika mimba hata ya bahati mbaya mume wangu. Hata mimba ya bahati mbaya sijawahi kupata. Majirani, watu wanaotuzunguka, familia zinatuonaje? Tunaonekana vipi sisi Steve? Eh? Watu hawakusemi wewe, wananisema mimi kwa sababu mimi ndo mwanamke wako.
Nana, mke wangu, maneno yako yananiumiza sana. Najikuta moyo wangu unauma. Unadhani jinsi gani mimi naweza kupata furaha labda? Eh? Mimi ni mwanaume Nana. Natamani na mimi kuitwa baba. Inafika wakati narudi kazini naingia ndani kimya kimya. Hakuna hata baba, hakuna hata nini. Raha ya nyumba mtu ufike, hata vyombo vinavunjwa, unaitwa baba. Ndo inapendeza. Unahisi mimi najisikiaje mke wangu Nana? Naomba unisikilize kwa makini mke wangu. Mume wako ninakupenda sana. Na niko na wewe bega kwa bega. Naomba unisamehe sana mke wangu. Najua ni vile tu wanatamani kupata wajukuu. Lakini haya mambo mke wangu ni ya wakati, wakati wa Mungu ukifika, naamini kila kitu kitakaa sawa. Ha?
Steve mume wangu, nakuomba mume wangu, naomba tuende hospitali. Miaka 6 sioni dalili yoyote ya mimi kuwa mama. Hivi unahisi ni hali ya kawaida kweli mume wangu?
Mke wangu, aibu yako ni aibu yangu. Unapoaibika wewe ni sawa nimeaibika mimi. Naomba unielewe. Swala la kwenda hospitali ni jambo jema, lakini mimi siamini sana binadamu mke wangu. Mimi imani yangu nimeweka kwa Mungu, kwa sababu ninachokiamini mimi, wakati sahihi ukifika tutapata mtoto mke wangu. Kwa nini yani tulazimishe kwenda hospitali aliyakuwa hata hao madaktari wamewekwa na Mungu? Hivyo unahisi wakati ukifika Mungu hawezi kutupatia mtoto? Mke wangu Nana, naomba unisikilize kwa makini. Watu wanaishi miaka 10, wanaishi miaka 15, lakini inapofika wakati Mungu anaachilia baraka na wanapata mtoto. Wewe wasiwasi wako nini?
Hivi Steve, unasikia unachokiongea wewe?
Kwani wewe
Yaani nakushauri twende hospitali mume wangu, wewe unaanza kusema masuala ya Mungu. Huyo Mungu ni Mungu aina gani? Mungu ambaye kila siku sisi hatuoni, eh? Miaka 6 kila siku tunamwomba Mungu, mbona huyo Mungu ajibu sasa?
Nimesemaje? Wakati wa Mungu ukifika tutapata mtoto. Sawa?